Leo niko hapa katika msikiti wa Gaddafi kuungana na vituo 11 vya watoto yatima vya mkoa wa Dodoma, lakini vile vile pamoja na wafungwa na wakina mama wajane.
Ni vizuri kuwaonyesha tu mizigo yao.
Tuko hapa kwa ajili ya kutoa sadaka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuelekea katika sikukuu ya Eid.
Kutoka kule Kikembe, naomba
Nafanya hivi kwa sababu imekuwa ni desturi yangu kila mwaka kukutana na makundi haya maalum na kuyaunga mkono katika jitihada mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa sadaka hii. Naifanya hivi kwa sababu nikiamini kabisa jamii yetu bado ni jamii ya watu wenye wahitaji, na hivyo sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia nafasi na uwezo, basi tutumie uwezo wetu nafasi zetu kwa ajili ya kuwakumbuka pia watu wenye mahitaji. Nichukue fursa hii kuiomba jamii yote ya Wanadodoma na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuwakumbuka watu wenye mahitaji, kwa sababu kufanya hivi ni jambo la kumpendeza Mungu, lakini vile lazima tuwaguse wenzetu ambao wana mahitaji yao katika kuhakikisha kwamba na wenyewe wanaishi katika amani na furaha.
naomba msogee hapa. Tayari wameshachukua Safina, Zamzam wameshachukua, kwa sasa wanachukua Kitembe.
Naamini Tanzania tunaishi katika baraka kubwa, tunaishi katika kheri kubwa kutokana na mambo kama haya ya nyinyi viongozi kumthamini na kuthamini uwepo wa Mungu kwa haya mnayoyafanya. Mimi nasema sisi kwetu ni shukurani kwa viongozi, kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa nyinyi viongozi ambao mnashiriki nasi katika matukio haya ya ibada. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yeyote atakayekufanyeni jambo jema mlipeni.